Mara baada ya kipindi kirefu unbeaten, Young Africans inakwenda kuondolewa na Dodoma Jiji. Pengine ni timu ambayo haikutarajiwa na wengi, haikuweka kwenye mahesabu ya kwenda kumsimamisha Yanga, lakini ndio matokeo ya mpira wa miguu. Yanga anadondosha alama tatu muhimu kwenye mbio za ubingwa zikiwa zimesalia mechi takribani 7 pekee kutamatisha msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2025 2026. Kama Simba anashinda gepu linabaki la alama 2. Niko na Madevu wa Young Africans, tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Wamepokea kwa namna gani matokeo haya na yanaweka kwenye hali gani kuelekea katika mbio za ubingwa? Madevu, kwema kaka?
Eh bwana, kwema ndugu yangu, habari za asubuhi.
Mimi namshukuru Mungu kaka.
Mungu ni mwema sana, kumekucha. Tunamshukuru, tuko kijiwe chetu cha Mwembe Yanga. Kwa kweli matokeo ya jana, Yani nakwambia asante, tumesikitika sana wananchi jana.
Pole kwanza na matokeo.
Tumesikitika sana, lakini kusikitika tu sio suluhisho la jambo hili. Tuangalie tumepoteza kwa sababu gani. Ukija kifootball utasema kwamba ni jambo la kimpira, lakini ukiangalia kiupande mwingine kuna makosa ambayo tumeyafanya wenyewe yametugharimu. Makosa mengi sana jana tulikuwa tunayafanya kupitia wachezaji wetu, baadhi ya wachezaji yametugharimu.
Shida ilikuwa wapi?
Mimi sina imani sana kwa upande wa wachezaji kama kulikuwa kuna shida kubwa, lakini na imani wachezaji sasa hivi wa Yanga wengi walipofikia, naona kama washaridhika, washamaliza, kwa sababu makosa yale yanatakiwa zifanye, yani kwa watu wale wanafanya makosa yale. Mfano kapteni jana Nondo Mwamnyeto, timu inaongoza goli, anakuwa na pressure, anachomoa yeye goli, linakuja tena kosa la pili.
Pale kati ya Masalanga na Mwamnyeto nani amefanya kosa la kupelekea goli?
Kosa la kwanza ni kwa Mwamnyeto. Beki unafundishwa umjue aliyokuwa nyuma yako, mpira unavyokuwa kwako wewe uokoe kwanza, atakayotokea ni mengine, lakini unauachaje mpira unaelekea golini kwako? Mwamnyeto pia hajamshindwa kainama. Yaani hatujaelewa kapteni anakumbwa na nini? Kapteni Mwamnyeto una shida gani? Sisi ni wavumilivu sana kuvumilia, lakini mwenzetu hatuelewi. Maana haya maswala angekuwa ni kwa upande wa pili kwa wenzetu huko, ungesikia akapewa hela. Sisi hatuwezi kusema hivyo, lakini tunataka tujue mna shida gani wachezaji wetu. Mnataka kutuzidishia kwamba kocha alikuwa hana tatizo, kocha aliyefukuzwa juzi. Kwa hili sasa kocha tatizo gani? Yaani sisi wana Yanga tulikuwa tunalia mpira mzuri, lakini tujue mpira mzuri na matokeo machafu kama haya. Na ndio maana kocha wetu labda aliondoka, aliona kwamba mimi timu yangu kutokana sasa hivi wachezaji wengi wamechoka, nikipata goli basi nilizuie huo mpira mzuri siutaki, nizuie nilichokuwa nacho. Tukasema kocha huyu hafae. Sasa hizi pressure tunazopeleka kwa viongozi, baadhi ya mashabiki na viongozi wanakuwa ni wanawasikiliza, wakati mwingine anatukosti kiukweli kabisa, anatukosti. Leo hii tutasema kwamba timu ilikuwa gap point 5, leo tunadondosha alama tena, tunadondosha alama kwa opponent ambaye tumempiga mechi 11, goli karibia 35, yeye alipata goli 4 tu, goli 3, kipigo cha aibu kabisa.
Comeback.
Comeback ya hatari, tulitangulia sisi. Hii ni aibu sana. Wachezaji wa Yanga inabidi jitafakari. Kama mchezaji kachoka, akae na uongozi aseme. Haya, golikipa wetu Diarra, kwa kuna sababu gani Diarra kujivunja kukimbia ule mchezo?
Kwani Diarra amejivunja? Sisi tumeona ameumia pale.
Diarra akajivunja. Na hii Diarra anatuonyesha makucha yake alivyo, tabia yake, uhalisia wake. Kwenye mpira ni kawaida. Beki kafanya kosa kasawazisha, lakini bado game ilikuwa moja moja. Wewe ni goalkeeper player na ni kiongozi Diarra, unatokaje uwanjani bila sababu za msingi?
Kwa hiyo Diarra ameamua tu kutoka.
Diarra ameamua kutoka kwa kuangalia yeye mambo yake binafsi kwamba clean sheet sina, sasa mimi natoka. Kaikosi timu Diarra.
Amewakosea sana.
Katukosea sana Diarra. Katukosea mno. Mchezaji mkubwa kama yule hatakiwi kufanya vile kwa sababu ujue anafuatiliwa. Yeye anafuatiliwa. Kama anafuatiliwa tabia ile, wakiona vilabu vikubwa hata kama vitamuhitaji wanaweza akamuacha kwamba huyu kumbe tabia yake sio nzuri, ni golikipa mtu lakini tabia yake sio nzuri. Kwa hiyo mimi na imani yeye Diarra jana akiungana na kapteni Nondo Mwamnyeto Prince Dube, Max Nzengeli ametufungisha jana.
Unasema?
Wachezaji wanne wa Yanga na wataja. Wa kwanza ni golikipa wetu Djigui Diarra. Ndio chanzo cha Yanga kupoteza. Mtu wa pili ni kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, katukosea sana jana wananchi. Mtu wa tatu ni Prince Dube Mpumelelo, kakosa nafasi nyingi za wazi. Mtu wa nne ni Max Mpia Nzengeli, naye kakosa nafasi mbili za wazi.
Pengine siku haikuwa nzuri kazini.
Yaani sasa hatujui mchezaji mkubwa anakuwa vipi, kwa sababu kama unatafuniwa watu wanakuletea funga. Wewe angalia ile pasi aliyomwekea Okelo Dube, ilikuwa kupiga goli la tatu, mechi imeisha. Unakosa nafasi kama zile, watu wanakuja unapoteza mchezo. Sasa sisi tukae fungu gani? Hawa wachezaji ina maana daraja yao ni dogo au dharau au kiburi kwamba sasa hivi Yanga tushaiweza, sisi ndio sisi, hamna wachezaji wengine, hatujaelewa.
Inakwenda kutengeneza picha ya namna gani? Kuondoka kwa mwalimu mechi ya kwanza, ya pili mnakwenda kudondosha alama. Mwalimu ambaye ameondoka ametengeneza rekodi ya kutokuangusha alama tatu, kwa maana ya Yanga kufungwa. Yanga inakwenda kufungwa chini ya Abdelhamid Moallin ambaye alikuja amekuwa ni kama kaimu kocha mkuu kwa hivi sasa.
Yaani mimi ninachokisema kwanza, ninachokiomba kwa uongozi wa Yanga, msisikilize mihemko ya mashabiki wachache. Hii Yanga ina mamilioni ya watu wanaishabikia, sio mtu tu katoka. Hata jana tabia nimeiona, baada ya Dube kukosa magoli watu wanamwanikiza refa nani, kocha wetu amtoe Dube amwingize Depo, na kama ataenda vile kwa kuwasikiliza watu, hatuwezi kukaa na makocha na hatuwezi kupata mafanikio.
Waona Depo anaingia,
Ni makosa makubwa sana.
Waliimba hivyo kutokana labda na jinsi ambavyo wanaona Dube anakosa magoli, pengine ilikuwa sahihi.
Ndio maana nasemaje, hawa mashabiki wenzangu wa Yanga, tusiwaingilie makocha au viongozi kwenye kazi zao. Sisi tu play part yetu. Tukija hapa tunamlaumu kama kapteni jana akatufungisha, lakini ukianza kwenda kwenye benchi ya ufundi na wewe huna taaluma hiyo, unaivuruga timu. Mashabiki ya Yanga, baadhi ya mashabiki wanaivuruga timu, huo ni ukweli. Yaani wanaivuruga timu kutokana wao wana ule ukaribu na viongozi, wanaongea vitu ambavyo viongozi wanavichukua kwa haraka, wanavifanyia kazi.
Pengine matokeo haya yanawaathiri kiasi gani kuelekea kwenye mbio za ubingwa zikiwa zimesalia mechi takriban 7 pekee?
Yanatuathiri pakubwa sana, yanatuathiri pakubwa sana. Mimi nawaambia kabisa wananchi, sisi tuna fixture ngumu kushinda hata Simba Sports Club.
Wanasema
Yanga tuna fixture kubwa ambayo ina timu nyingi nzito kushinda hata mtani wetu.
Kama
Yanga tuna Azam. Azam ni 50-50, yote inatokea. Hakuna asiyejua hapa. Mimi mwana Yanga nakwambia kabisa mechi ya Azam ni ngumu. Tuicheze popote pale. Tunapokutana sisi na Azam mechi inakuwa ngumu. Mechi ya pili ni ya JKT. Ukumbuke JKT tunaenda pale kwake. Misimu miwili hatujapata matokeo na Yanga dume. Sawa? Mechi ya tatu waangalie hata hawa nani hawa TRA. Usiwadharau hawa. Kwa sababu sasa hivi wewe sio tena mpaka ufungwe, watu wanaweza kukazia mkuji tu ukatoa sare. Sasa ubingwa tunautupa wenyewe. Wachezaji wana shida gani? Kama hamlipwi na viongozi mishahara sasa hivi mnadai, tuambieni mashabiki tujue. Ila mnavokaa kimya mnaenda kutukosti uwanjani, mnatuumiza sana kusema kweli. Mimi naongea kabisa, kapteni jana umetukosea sana, Bakari Nondo Mwamnyeto, Max Mpia Nzengeli na Djigui Diarra na Dube, jana nyinyi ndio chachu ya Yanga kupoteza ile mechi.
Kuna kauli ulisema kwamba Diarra anaonesha makucha yake. Pengine ilikuwa inamaanisha nini kiundani zaidi?
Diarra tumemwona hata ile mechi ya Dodoma, wale washasawazisha, wamepiga kona, imepatikana goli. Unaenda kuleta vurugu za nini? Umenipata? Umepigwa faini, watu wakakaa wakakusaidia swala lako. Sasa hiyo wanatupa kwamba wenzetu wanavyosema nyinyi mnalea ugonjwa. Haya maneno yanatimia. Upande wa pili wanasema haya maswala, mchezaji anapigwa adhabu, atakiwa akate mshahara wake, nyinyi mnamchangia, tunaweka ugonjwa wenyewe.
Ndio haya Diarra anaonyesha.
Diarra jana kaipanda timu kichwani, na uongozi usikae kimya, twendeni hata na kina Msheli. Hakuna mchezaji mkubwa kwenye klabu kushinda ile logo ya Yanga au nembo ya Yanga au taasisi. Yule ni mfanyakazi analipwa. Anapoleta utovu wa nidhamu, chukueni hatua. Si tuko tayari mtuambie Diarra tumemsimamisha hata mechi 5 au msimu mzima. Lakini hivi kwa sababu kufungwa ni kawaida ya kimpira. Yeye anakifungwa anachukia, akifungwa anachukia. Hata mwisho wa siku anakuja kuingia golikipa namba 3.
Makosa ya kujirudia yale kama yale, tunapoteza mchezo kizembe kabisa. Sasa sisi tuseme nini? Kwa hiyo wachezaji hawa tukiendelea kuwakumbatia kwa sababu ya majina yao na uzuri waliofanya kwenye vilabu vyetu, hata tukosti mwisho wa siku.
Asilimia za mbio za ubingwa mpaka hivi sasa, pengine watu walikuwa wamemkatia tamaa mnyama Simba kusema ya kwamba anacheza tu kama kuwasindikiza kwenye ubingwa wenu. Sasa hivi pengine umemrejesha kwenye mbio za ubingwa kama mlikuwa mmekwisha mtoa kwenye mbio za ubingwa, sababu watu walikuwa wanasema pointi 5 ni nyingi na mmekwisha malizana naye.
Yaani Simba ni kama tumeenda kumwekea drip wenyewe wakati aliyevuzilai. Simba sisi tumechukua drip la maji ya tukamuongezea yeye kazirai. Sasa hivi ananyanyuka. Umenipata? Hivi wewe hata ingekuwa ni sisi ndio Yanga, Simba jana akapotea, tungesema ni kweli anatufufua. Sasa hivi Simba anarudi kwenye mbio za ubingwa. Mimi nimekwambia sisi tuna fixture ngumu. Ngumu. Hizi saba hizi mechi ni ngumu, kuna mechi karibia tatu. Viongozi inabidi mechi hizo waziangalie. Sasa kama tunaenda muondoko huu, tutasema hata huyu kocha Mwali ni kaimu kocha huyu mliomteua sio kocha. Lakini tatizo liko kwa wachezaji, mnawapa viburi, tunawapa upeo, na hiyo kazi iko kwetu sisi mashabiki. Tusipende wachezaji kupitiliza, wachezaji wote walio kwenye klabu ni wa kwetu. Yaani sisi tumeshatengeneza daraja ambalo kuwatenga wachezaji wetu wenyewe. Leo mtu anaweza kaingia shehani, mshabiki wa Yanga anatukana, huyu mchezaji gani huyu? Umenipata? Tusikalili majina ya watu. Kuna wakati mwingine leo mimi nakwambia ukweli ndugu yangu mwandishi wa habari. Leo wachezaji wale wakina Diarra, wakina Nondo, wakina Max, uwezo ukaenda ukawamotivate ukawaambia mimi nataka ubingwa wa ligi, washachukua sana. Wanaotakiwa wamotivatiwe ni hawa watoto, wapewe nafasi wakina Ninju, wakina Casemiro. Ndio wanataka mataji wamekuja. Wakina Alani Okello wanataka mataji. Lakini kwenda na hawa watu kila siku wanatudondosha. Sio mechi hii tu.
Madevu, Ujumbe wako wa mwisho kwa wachezaji hawa watano ambao umewataja kama sio wanne.
Naam.
Maliza na hilo.
Mimi ujumbe wangu kwa viongozi, narudi pale pale, hakuna mchezaji mkubwa kwenye taasisi ya Yanga. Mtu akishaota mapembe, piga chini, tafuta mchezaji mwingine twende naye. Sisi tuko tayari tuende hata kina Msheri. Sio na golikipa ambaye akifungwa goli anatoka timu tuenda kufungwa. Yeye jana akatukosea sana. Na hii injinia jana alikuwa uwanjani na nina imani hata yeye mwenyewe ataongea naye. Jana kaikosti Yanga Young Africans Wigi Diarra akiwa kama kiongozi pale ndani ya Yanga. Bakari Nondo Mwamnyeto, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Dube ni wachezaji wanne ambao ni player wa timu, alafu wanaenda kufanya vitu vya ovyo kama vile. Sasa huyu Dube ukubwa wake uko wapi? Kawekewa nafasi yeye na goli. Mechi 2-1 funga. Max yeye na goli, unapaisha. Timu inakuja kufungwa kizembe kabisa. Tunakaa na wachezaji kuwalealea, watu wanapewa mishahara mikubwa. Tumesikia juzi tayari timu yetu imefungiwa kusajili wachezaji kama hawa. Tunalipa pesa nyingi kupitia wachezaji hao. Leo wanatudondosha. Wanataka kutuvua nguo wachezaji. Mimi nina imani kama wataenda hivyo watatuvua nguo msimu huu. Simba anakuja na Simba kaamka. Tumemwekea drip Simba na Simba ananyanyuka. Na utaona leo kuanzia leo saa 10 utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia. Simba sasa hivi kashaona kabisa huyu ana depo kalipunguza mwenyewe. Mimi sasa hivi kila mechi nashinda mechi zangu, najua kuna sehemu tu. Sheikh, fixture ya Azam ni ngumu. Una mechi ya Azam, una mechi ya JKT. Sio mechi za kuchukulia poa hizo.
Kuna asilimia ngapi za kuchukua ubingwa Young Africans msimu huu?
Mpaka sasa hivi inakuja ni 50-50. Kutokana na mwenendo wa Yanga tunavyoenda.
Kwamba huko juu kwa pointi 2 kama atashinda.
Ni 50-50 mimi nakwambia. Kama Madevu mimi naongea, mimi mtu wa mpira, mimi siongee ushabiki. Mimi naongea mpira. Mpaka sasa hivi kudondosha zile alama tatu. Tayari tumemwekea Simba drip kama ni la damu au la maji, Simba kaamka. Utaniambia hizi mechi zilizobaki za Simba atakayofanya.
Nikushukuru sana.
Asante sana.